Hali ya atiati imegubika siasa za Mlima Kenya baada ya waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kuongoza wabunge zaidi ya 30 kutoka eneo hilo kuelezea hofu yao iwapo ripoti ya kamati ya BBI haitajumuisha mapendekezo ya eneo hilo yaliyotolewa wakati wa vikao vya kamati hiyo eneo hilo. Kizungumkuti kikiwa mfumo wa utawala wa waziri mkuu au rais iwapo watachaguliwa na wabunge. Wabunge wa eneo hilo wanasema hatua hiyo itakuwa ni hujuma.
Ikifika kwa mambo ya muundo wa serikali, sisi tunajua ni kura moja kwa mtu mmoja, one man one vote. Hakuna mambo ya kusema sijui kuwe college, sijui mtu achaguliwe bunge, hiyo sisi hatujui, kwa sababu hapo tayari tumefinyika, kwa sababu watu wetu hawakilishwi vizuri.
Siasa za Mlima Kenya ambazo bado zinakumbwa na utata wa siasa za urithi liko katika njia panda baada ya mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria kumkemea waziri Kiunjuri kwa kutumia siasa za BBI kujipatia umaarufu kwenye ngome ya Rais Uhuru Kenyatta.
Because we have not even seen what the report says. This is political posturing. I am very worried about BBI myself. But how will I help that national discussion if I start preempting it now?
Tofauti hizo za kisiasa kutoka Mlima Kenya ni kibarua kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye anapigia upato ripoti hiyo, huku wabunge wa eneo hilo wakisema watatangaza msimamo wao rasmi baada ya ripoti hiyo kutolewa rasmi. Hapo jana wabunge walioandamana na naibu rais Dr. William Ruto walitishia kupinga ripoti hiyo iwapo itapendekeza kuundwa kwa nafasi zaidi za uongozi serikalini ikiwemo nafasi ya waziri mkuu. Apollo Kamau, K24 saa 1.